Mahaasin TV imefika katika kata ya Chamwino iliyopo manispaa ya Morogoro mkoani humo na kushuhudia mafunzo hayo, ambapo somo la uzalishaji wa bidhaa mbalimbali za ujasiriamali lilitawala. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Kasim Chabu akabainisha dhumuni la mafunzo hayo.
Leo tupo katika mafunzo ya utengenezaji wa bidhaa za ujasiriamali, tena kwa vitendo kabisa, ambayo tumeandaa taasisi yetu ya Positive Success Foundation. Lengo kila kijana aweze kufika mahali hapa na kupata huu ujuzi ambao ni bure kabisa. Kisha tunampatia na cheti ambacho ni bure bila kuchangia gharama yoyote. Shauku yetu ni kuona vijana wakiweza kufanikiwa katika nyanja mbalimbali za kijamii. Kijana asikae mtaani aseme mimi sina ajira, sina cha kufanya. Positive Success Foundation tunasema ya kwamba kauli mbiu yetu, mtazamo chanya kwa mafanikio chanya. Tunamjengea uwezo huyu kijana, akitoka hapa yeye aende akafanye hatua chanya. Cha kwanza tunabadilisha fikra zake, mtazamo wake. Tunaamini maisha huwa anaanzia kuwa na fikra chanya.
Kimo cha Pesa miongoni mwa wajasiriamali waliofika katika semina hiyo kutoa mafunzo akaeleza baadhi ya masomo yanayofundishwa.
Tuko hapa kwa ajili ya mafunzo ya ujasiriamali, jinsi ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali. Na mafunzo yameandaliwa na PSF, taasisi ambayo inawasaidia watu mbalimbali wasiojiweza na watu ambao wenye mahitaji maalum. Hivyo leo tuna masomo kama ubuyu, egg chop, pia tomato sauce na masomo mengine. Hivyo tupo tunaendelea na tunawaalika watu wengine watakaopenda kuja kujifunza au kuungana na sisi katika taasisi ya PSF. Tunawakaribisha sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu ni wengi.
Matokeo chanya ya semina hiyo ikawa ndiyo matarajio ya wengi.
Mafunzo haya yatanisaidia katika kazi zangu za mbele au katika kutatua matatizo ya nyumbani. Kama hivi leo tumejifunza kuhusu kupika egg chop na ubuyu na tomato sauce. Pia itanisaidia katika kufungua mgahawa au hotel au restaurant. Itanisaidia katika kutengeneza vitu kama hivyo.
Kwa kweli ni mafunzo ambayo yana faida sana kwetu sisi vijana, yanatusaidia katika utafutaji. Kwa mfano kama leo tumefundishwa namna ya kupika baadhi ya vyakula ambavyo unaweza ukaviuza, yani ni vyakula ambavyo ni vya kibiashara.
Kabla ya kuwa kwenye mafunzo nilikuwa tu nipo nyumbani, sifanyi chochote, nilikuwa tu nimekaa. Lakini baada ya kupewa taarifa na PSF waliniita, wamenifunza, nimejifunza vitu vingi. Kwa mimi hapa, kwa baadhi ya vitu ambavyo nilivyovijua na ambavyo nitaendelea kuvijua, natumaini sio kuwa tu mpishi, hata na mimi naweza nikafungua hata biashara yangu. Inshallah Allah akitufanyia wepesi.
Nikiripoti kutoka Morogoro, mimi ni Abdulhamidu Shabani, Mahaasin TV.